Ipo roho inayotesa wengi nyakati hizi na imepewa nguvu na shetani, kwa sababu ni upepo mbaya, na upepo huo unaitwa upepo wa mauti ambao unatesa watu wengi wakati huu. Roho hiyo inaweza ikamkumba mtu yoyote, maana ni upepo unaotengenezwa na adui shetani ili kuweza kuharibu makusudi ya Mungu. Shetani roho hii ameiweka ndani ya magonjwa, ndani ya mahusiano, ndani ya mawazo, ndani ya biashara, ndani ya mambo yale ambayo yako sehemu ya maisha yako. Anakutengenezea hofu ili alete roho ya mauti katika maisha yako. Kitabu cha Injili ya Yohana sura 11 mstari wa 4, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nataka niseme nini? Kuna wakati unaweza kukuta unaumwa, mwili wako umekuwa ni dhaifu, kuna jambo lolote lile ambalo limekukumba katika maisha yako, shetani anaanza kukuambia kwamba angalia sasa unaenda kufa, angalia sasa utafika mahali fulani utakufa. Hiyo ni roho ya mauti ambayo adui shetani anaiandaa na inaanza kukuhubiria. Ndipo hofu inatengenezwa ndani ya mwili wako, unajikuta unaanza kukiri udhaifu wa mauti, na baada hapo roho ya mauti inakuvamia, unajikuta kabisa unatoka kwenye ufahamu wa kawaida. Sikia, yako magonjwa ambayo tumeyasikia yakivuma kama corona, HIV, magonjwa ya kansa, pressure na vitu vingine ambavyo vimeonekana vina nguvu, adui anavipa nguvu, vinaonekana kama vinaweza vikaondoa uhai wetu, vinaonekana kama vinaweza vikaondoa maisha yetu. Lakini wacha nikwambie, ikiwa kusudi la Mungu halijatimia kwako kwamba utoke katika maisha hapa duniani, hata kama gonjwa litaonekana linatishia kiasi gani, Mungu anaweza kukuokoa. Shetani anachokifanya ni kukuwekea hofu, ni kukuwekea hofu, ni kukuwekea uoga, uogope, uhisi kabisa kwamba mauti iko ndani ya ugonjwa. Lakini nasema katika jina la Yesu Kristo, mpango wa Mungu si wewe kufia katika huo ugonjwa. Mpango wa Mungu ni wewe kutangaza habari njema mpaka pale ambapo Mungu atakuhitaji katika Kristo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 30 mstari wa 19. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kuna wakati shetani anaweza kawa na kuhubiria kwa habari ya mauti, anaweza kaanza kusema na wewe kwa habari ya mauti. Kila ukilala unasikia kama mauti inakuja, unasikia kama kuna mtu anakuhubiria kwamba utakufa, unasikia kama kuna roho inakuhubiria kwamba hautafika mahali fulani, unasikia kama kuna roho ya giza inakufuatilia, vitisho, unasikia vitu vya ajabu ajabu, unasikia kelele za ajabu ajabu, unasikia uoga na hofu, unasikia kuogopa, moyo unatetemeka. Lakini leo nasema katika jina la Yesu Kristo, usikubali roho ya mauti kakamata maisha yako, hata kama ina nguvu kiasi gani. Usikubali kakuhubiria nawe ukakubaliana nayo. Siku ya leo na kutamkia ya kwamba katika Kristo sisi tunauishwa. Hata kama kuna magumu kiasi gani, Kristo anaweza kututetea. Hata kama kuna mengi yanaumiza kiasi gani, Mungu anaweza kutusaidia kupitia damu ya mwana-kondoo. Kuna watu walichagua mauti, roho ya kafara ikaanza kuangamiza watu katika familia. Unaona katika familia vifo vimeongozana, unasikia mara mjomba, mara bibi, mara babu, wale watu wa karibu wanaanza kuongozana kuingia katika mauti. Hizo ni roho za kimakafara ambazo shetani anaanza kuzitengeneza, na baada ya hapo anachagua kwamba saa hii tumchukue nani, saa hii aende nani. Lakini wewe, hiyo roho inapokufuata, roho ya mauti inapokujilia, iwe kwa njia ya ndoto, kwa njia ya magonjwa, kwa njia ya kuumizwa, kwa njia ya kutapeliwa, kwa njia ya kuibiwa, usikubali kakamata hatamu kwenye moyo wako, maana shetani ana njia nyingi. Anaweza katengeneza uchungu ukakuumiza, ukasema bora nife, bora niuawe, bora nipotee, ukasema bora ninywe sumu. Ni roho ya giza, ikatae kwa namna yote ile, maana ni mahubiri ya shetani. Unaweza ukajikuta umepata ugonjwa pengine wa corona, pengine ugonjwa fulani wa kutisha, pengine ni ugonjwa fulani ambao katika binadamu unaonekana ni ugonjwa ambao unaweza kuleta mauti. Usikubali ugonjwa huo kutawale, maana Kristo aliyekufa msalabani alikufa kwa ajili ya ugonjwa huo, anaweza kukuokoa. Warumi sura 8 mstari wa 6, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Nasema katika jina la Yesu Kristo, ungana na nia ya roho wa Mungu, ungana na nia ya Yesu Kristo ambayo inachochea ndani yako ya kwamba hutakufa bali utaishi. Ungana na nia ndani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 2, kwa sababu sheria ya roho wa uzima ule ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Nami nasema kwa jina la Yesu Kristo, hiyo sheria ya dhambi, hiyo sheria ya mauti na ikataa kwako kwa jina la Yesu. Wengine wameunganishwa na roho hiyo ambayo kila anachokigusa inakuwa ni mauti. Anagusa biashara inakufa, anagusa hili linakufa, anagusa kile kinakufa. Huenda ni umekuwa ni wewe, kila unachokigusa kinakufa. Unagusa mahusiano inakufa, unagusa hiki kinakufa. Nasema hiyo ni roho ya mauti Unganishwa na wewe, kila unalofanya linapotea, halifanyikiwi. Unajaribu kuanzisha kitu hakifiki mahali pazuri, kinapotea. Hiyo ni roho ya giza. Nami kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Mungu na ikataa hiyo roho ya mauti katika maisha yako, ikuachie kwa jina la Yesu. Ikiwa unaguswa na ujumbe huu, unaweza ukainua mkono wako hapo ulipo. Inua mkono wako mmoja juu, naenda kukuombea wakati huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ulionipa kama mtumishi wako, na iondoa hiyo roho ya mauti, hilo pepo mauti ambalo limemkamata mtu huyu ambaye ameinua mkono huo, ninaivunja hiyo roho. Haya, toka, toka ewe roho ya mauti, una mamlaka na kuchomoa ndani ya mwili huo, toka kwa jina la Yesu. Una mamlaka, umeweka magonjwa, umeweka hofu, umeweka kushindwa, umeweka vitu vigumu vigumu, umeweka mawazo mabaya. Ninakuamuru kwa mamlaka jina la Yesu, achia mwili wa mtu huyo, achia nafsi hiyo, achia mawazo hayo, toka kwa jina la Yesu. Ninakataa hiyo roho ya mauti iliyounganishwa na wewe kwa njia ya ndoto, iliyounganishwa na wewe kwa njia ya magonjwa, iliyounganishwa na wewe kwa njia ya maneno, iliyounganishwa na wewe kwa njia ya mahusiano. Hiyo roho naikemea, ikuachie saa hii, toka. Una mamlaka. Haya, chomoka, una mamlaka, toka wewe roho ya mauti, toka roho ya mauti, mwache mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya giza iliyokamata uchumi wako, hiyo roho ya mauti iliyokamata biashara, iliyokamata mahusiano, iliyokamata ndoa, iliyokamata watoto, iliyokamata kizazi, na ivunja kwa jina la Yesu. Wewe unapata mimba, baada ya muda fulani mimba inakufa, inafia ndani. Hiyo ni roho ya mauti, na ivunja roho ya mauti katika uzao, na kemea roho ya giza inayoharibu haribu biashara, inayoharibu haribu elimu, inayoharibu haribu mambo mbalimbali ambayo Mungu amekusudia katika maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Nilitamani niombe na wewe zaidi, lakini muda wangu umekuwa utoshi. Huenda unatamani kupata maombezi zaidi kuhusiana na kuvunja roho za mauti. Nitumie ujumbe kwenye WhatsApp namba inaonekana kwenye skrini yako. Andika ya kwamba nakataa roho ya mauti. Andika ninaomba maombi ya kuvunja roho ya mauti. Andika ninaomba maombi ya kuvunja roho ya mauti. Nami nitakapoona meseji hiyo nitakuunganisha kwenye maombi ya kuvunja roho za mauti katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia unaweza kutembelea YouTube channel kwa kupata mahubiri zaidi kwa kuandika Pastor Godwin Ndelwa. Huko utakutana mahubiri mengi zaidi. Mungu akubariki.